Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kwa Pacome, Chama na Ngoma watasubiri sana. Kwa nini nasema hivyo? Pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie siku hii ya leo. Lakini kikubwa zaidi kuelekea kwenye mchezo wa CR Belouizdad uliokaribishwa na Dar es Salaam Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa, siku ambayo Young Africans wao wameikabidhi kwa Pacome Zouzoua kama vile ambavyo wamekuwa wakifanya katika utaratibu wao wa kila siku. Tukiona baadhi ya wachezaji wakiwa wanapewa siku muhimu kwenye mechi husika wakiwa kama dedication kwao kwa ajili ya kuwapa motisha zaidi na kuwapa nguvu zaidi ya kuendelea kupambana katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa mechi hii ya CAF Champions League amepewa Pacome Zouzoua. Tuangalie rekodi zake za hatari sasa huyu Pacome Zouzoua. Wakati mtandao wa Transfer Market ukionyesha kuwa Pacome Zouzoua ana thamani ndogo kuliko Chama, Mzamiru Yassin na Fabrice Luamba Ngoma, kiungo huyo wa Yanga ameonekana kuwakimbiza wawili hao wa Simba katika takwimu za uwanjani msimu huu hadi sasa. Kwa mujibu wa mtandao huo ambao umekuwa ukitoa tathmini na thamani za wachezaji sokoni, Fabrice Ngoma, Chama, Mzamiru wameonekana kuwa na thamani kubwa ukilinganisha na Pacome hadi kufikia siku ya jana. Mtandao huo umebainisha kuwa thamani ya Ngoma kufikia Oktoba 25 mwaka jana, yani 2023, ilikuwa ni euro 300,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 820. Mzamiru Yassin akiwa na thamani ya euro 175,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 477.9. Chama ana thamani ya euro 150,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 409.7, huku mtandao huo ukiwa hujabaini thamani halisi ya Pacome hadi kwa sasa. Umeendelea kuweka ile ambayo waliitoa mara ya mwisho ilikuwa ni Februari 4 mwaka 2017, ambayo ilikuwa ni euro 500,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 136.5. Pamoja na Transfer Market kuweka thamani ya chini kwa Pacome, kiungo huyo amekuwa chachu kwa Yanga kufanya vizuri katika mashindano tofauti inayoshiriki, jambo ambalo limempatia takwimu bora hadi sasa mbele ya Chama, Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin ambao wanacheza kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Sasa Ligi Kuu Tanzania Bara ndio shindano la kwanza ambalo Pacome ameonyesha makali yake kiukubwa zaidi. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Pacome mpaka sasa amehusika katika mabao 9. Chama hadi sasa amehusika katika mabao 6, Mzamiru pamoja na Ngoma wakiwa wamehusika kila mmoja kwenye bao moja. Pacome amehusika katika mabao ya kufunga, yani yeye mwenyewe mabao 6 akipiga pasi za mwisho 3, jumla ni mabao 9, yani 6 akiwa ameshinda mwenyewe, 3 akiwa ameasisti. Chama amefunga mabao 3 akipiga pasi za mwisho 3, yani mabao 3 amefunga mwenyewe, 3 akiwa ameasisti, jumla mabao 6 amehusika. Ngoma akifunga bao moja na Mzamiru akiwa amepiga pasi ya bao moja. Tunaona Ngoma akiwa amefunga yeye mwenyewe bao moja, amehusika bao moja, lakini Mzamiru Yassin akipiga pasi ya mwisho bao moja, yani yeye mwenyewe amehusika katika bao moja. Makundi ligi ya mabingwa Afrika, huku Pacome ndio amefanya balaa kubwa sana ukilinganisha na Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin pamoja na Chama, huku sasa amewashinda na hawajaweza kufua dafu mbele ya Mo Ivory Coast huyo Zouzoua Pacome. Pacome amefunga mabao 3 yanayomfanya ashike nafasi ya pili katika chati ya kuwania ufungaji bora nyuma ya Sankara Karamoko mwenye mabao 4, huku Chama, Mzamiru wakiwa hawajafunga hata bao moja katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Lakini hata hivyo Chama alifunga mabao 2 katika mechi ya raundi ya kwanza ya mashindano hayo, wakati Pacome akifunga bao moja wakati huo. Sasa tucheki transfer market. Viungo kwa sasa ndio ambao wanatawala chati za ligi kuu bara. Ukiangalia orodha ya wafungaji unakutana na kinara wa mabao Tanzania bara Stephane Aziz Ki katika NBC Premier League akifunga mabao 10, akifuatiwa na Faisal Salum Feitoto na Max Nzengeli ambaye kila mmoja wamefunga mabao 8. Ukichungulia kwenye assist huko unamkuta yuko Kipre Junior ambaye pia ni kiungo, yeye akiwa amehusika kwenye assist 6. Wote hao ni viungo, wala hamna mshambuliaji, lakini pia wala hakuna beki. Yani viungo ndio wanaongoza zaidi, ukimtoa Kouassi Attohoula Yao. Viungo wanaongoza katika kutengeneza mabao kupitia chati ya Transfer Market wao walivyoandika. Na hao viungo hapo kwa bahati mbaya hapo, bali kutokana na namna soka la kisasa linavyochezwa tunatambua, lakini pia ni ubora kwenye timu ambazo wao wanacheza. Hali iko hivyo mpaka kwenye thamani ya pesa, yani mkwanja. Wachezaji wengi wanaovuta pesa nyingi katika ligi kuu msimu huu ni viungo. Utawapata kina Stephane Aziz Ki, Chama, Khalid Aucho, Ngoma, Luismiquissone pia. Hao ni baadhi tu katika timu ambazo zinashika nafasi ya juu kwenye NBC Premier League au Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ubora wa wakali hao katika eneo la kiungo umekuwa ukizua mijadala mbalimbali katika kutengeneza mkwanja na thamani zao katika vilabu vya Simba, Yanga na Azam. Tukianzia kwa Fabrice Luamba Ngoma. Kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market, Fabrice Luamba Ngoma ndio ambaye kiungo mwenye thamani kubwa katika timu za Simba na Yanga. Mtandao huo umebainisha kuwa thamani ya Ngoma kufikia Oktoba 25, 2023 ilikuwa ni euro 300,000, takriban shilingi milioni 820. Kiasi hicho kimemfanya kwa kinara mbele ya viungo wengi wakiwemo Chama, Aziz Ki, Aucho pamoja na Mzamiru. Eneo la kwanza ambalo anamudu kucheza Ngoma ni kiungo wa kati, lakini pia anacheza kama kiungo mlinzi na kiungo mshambuliaji. Na Simba amekuwa akimtumia nyakati tofauti tofauti katika maeneo hayo. Mkongomani huyo ameweza kupenya katika kikosi cha kwanza cha Simba akiaminiwa na makocha wote wawili, ukianza na Mbrazil ambaye ameondoka Robertinho, lakini pia mpaka sasa Mwalgeria Abdelhak Benchikha. Mchezaji ambaye anafuata kwa thamani kubwa kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market kutoka Dar es Salaam Young Africans ni Stephane Aziz Ki. Huyu kufikia Januari 11 mwaka huu, yani 2024, thamani yake imekuwa ni euro 250,000, sawa na shilingi milioni 682 za Kitanzania. Aziz Ki eneo lake la asili ni kiungo mshambuliaji, lakini anaamudu pia kucheza winga zote sambamba na kiungo wa kati. Star huyo raia wa Burkina Faso ndio kinara upachikaji wa mabao katika ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League, akifunga mabao 10 na akitoa pasi za mwisho 2. Jumla amehusika katika mabao 12. Ni miongoni mwa wachezaji tegemeo sana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na timu ya taifa ya Burkina Faso. Anayefuata ni Mzamiru Yassin kutoka pale Simba. Kulingana na Transfer Market, nafasi ya tatu ni kiungo wa Simba Mzamiru Yassin, ambapo hadi Januari 14 mwaka huu thamani yake ilikuwa ni euro 175,000, sawa na shilingi za Kitanzania milioni 477.9. Eneo la asili la Mzamiru ni kiungo wa kati, pia anaweza kucheza katika kiungo mshambuliaji. Na nyota huyo alianza msimu akiwa na ubora mkubwa sana chini ya kocha Robertinho, lakini hivi sasa amekuwa akisuasua sana kupata namba chini ya kocha Abdelhak Benchikha, na nafasi yake imekuwa ikichukuliwa mara kadhaa na wachezaji kama Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté pamoja na Babacar Sarr. Kiungo mwingine ambaye anafuata ni Chama kutoka Simba Sports Club. Chama wa Simba ndiye anashika nafasi ya 4, ambaye mpaka kufikia Januari 11 mwaka huu thamani yake ilitajwa kuwa ni euro 150,000, sawa na shilingi za Kitanzania milioni 409.7. Chama eneo lake la asili ni kiungo mshambuliaji, lakini anamudu pia kucheza winga zote sambamba na kiungo wa kati. Star huyo kutoka Zambia kwa sasa amekuwa ni kiungo bora akisaidia Simba kujenga mashambulizi na kufunga pia. Hadi sasa Chama amefunga mabao 4, lakini pia akitoa asisti 3 katika ligi kuu Tanzania bara. Anayefuata ni kutoka Dar es Salaam Young Africans, anaitwa Khalid Aucho. Mganda Khalid Aucho wa Yanga anafuatia, ambapo Januari 14 mwaka huu thamani yake ilikuwa ni euro 125,000, sawa na shilingi za Kitanzania milioni 341.4. Aucho eneo lake la asili ni kiungo mzuiaji, akiwa pia na sifa za kucheza kiungo wa kati sambamba na kiungo mshambuliaji pia. Kiungo huyo ni muhimili mkubwa sana kwenye eneo la kati la Yanga. Alijiunga na Yanga akitokea klabu ya El Makasa ya Misri, thamani yake ilikuwa ni euro 250,000, sawa na shilingi za Kitanzania milioni 682. Sasa tujiulize kwa Pacome Zouzoua. Kama ulimwaza Pacome hadi sasa Januari 30 mwaka huu, mtandao wa Transfer Market ulikuwa hujabaini thamani yake halisi, na mara ya mwisho Februari 4, 2017 ilikuwa ni euro 500,000, sawa na shilingi milioni 136. Star huyo wa Yanga hadi sasa amefunga mabao 6 na kuasisti pia pasi za mabao ya mwisho ni 6. Pacome uhalisia wake uwanjani ni kiungo wa kati, akimudu kucheza winga zote na kiungo mshambuliaji pia. Unaweza ukajiuliza World Transfer Market wanapanga hizi thamani kutokana na vipi? Sasa issue iko hivi, thamani ya mchezaji katika mtandao huu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo gharama za uhamisho, ubora, umri, timu alizocheza, michuano anayoshiriki pamoja na ushiriki wake katika timu za taifa. Pia thamani inaweza kushuka au kupanda kutokana na timu inayomiliki mchezaji husika kumuuza kwa thamani ya juu au kwa kiwango cha chini zaidi. Lakini pia thamani inaweza kushuka au kupanda kutokana na timu ambayo inahitaji kumnunua au kumsaini, kupandisha thamani yake au kuishusha pia. Na hawa Transfer Market, huu ni mtandao wa Kijerumani ulioanzishwa miaka 23 iliyopita. Inakusanya na kuchakata taarifa mbalimbali za wanasoka duniani ikiwemo kuainisha thamani zao, timu na makocha kulingana na soko lilivyo. Mtandao huo hutumia pia takwimu za ligi ya mashindano husika pamoja na taarifa za mitandaoni kuhusisha na taarifa ambazo za makadirio ya thamani halisi za wanamichezo ambazo mara nyingi zimekuwa zikionekana kuwa sahihi kwa kiasi kikubwa sana. Hizo ndio data mbalimbali ambazo nimekuletea kuhusu Pacome Zouzoua tukilinganisha na viungo wengine wanaocheza katika vilabu mbalimbali Simba, Yanga na Azam katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu.
Ladies and gentlemen, Leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.